Yes, leo siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview na piga story na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Yote ambayo tunayazungumza, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa, udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita, Unisex Saloon na Brand Hotel. Yanga wana na mchezo, maandalizi yameanza kufanyika bwana. Viongozi wameweka mambo sawa na mchezo unachezwa siku ya Jumamosi.
Ndio.
Imamu Ashur, taarifa zinaenea kwamba amekosekana. Ni moja kati ya wachezaji ambao tusha discuss hapa, alikuwa ni hatari sana kwenye mchezo uliopita.
Yeah, mechi ya Ahly na Yanga, mimi naamini Yanga inaweza kushinda, Yanga inaweza kufungwa. Unaelewa? Tunapozungumza Al Ahly, kumbuka ndio timu yenye mafanikio kuliko timu yoyote barani Afrika. Ndio timu nambari 1. Ni mechi ambayo Young Africans haina ubavu wa kuweza kushambulia mazima kama inaishambulia Mashujaa. Unaelewa? Maana yake nini? Yanga kwenye mechi hii dhidi ya National Al Ahly, cha kwanza inapaswa kupunguza makosa, cha pili inapaswa kujilinda kisasa, cha tatu inapaswa kutumia nafasi ambazo anakwenda kuzitengeneza. Lakini vinginevyo Yanga inafungwa. Huo ndio ukweli na ni mchungu. Yanga na Al Ahly mechi hii Amani Zanzibar ina possibility ya kushinda, ina possibility ya kufungwa. Ila ili ishinde inapaswa kupunguza makosa kwenye kujilinda, inapaswa kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia. Unaelewa vizuri? Na kucheza kwa discipline. Ahly hata kama ukitangulia goli 2, si ndio? Lazima ujilinde kwa discipline. Unaelewa vizuri? She wale sio Simba wale. Ahly sio Simba. Ahly sio Mashujaa. Yaani kama unapiga pasi unavyotaka wewe, ile ni mechi ya mpango mkakati. Yanga inapaswa kwenda kucheza mechi kama knockout stage. Kwamba najilinda, nikikushambulia imo nimekaa kwangu. Unaelewa vizuri? Lakini ukisema ucheza kama kitenesi na kitupia ukutani kinarudi namna hii, Al Ahly wanakupasua wale. Unaelewa vizuri? Wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana Yanga. Yaani hapo no excuse ya aina yoyote. Hapo hakuna mjadala. Wewe unataka kushinda? Na mechi hii Young Africans ikishinda robo finali uhakika.
Mechi hii wakishinda.
Nisikilize. Kama Yanga itashinda mechi hii ya robo finali, hii mechi ya Al Ahly, si ndio? Jumamosi hii robo finali uhakika.
Kwa hiyo ndio mechi inaweza ikafanya maamuzi makubwa.
Yes, kwa sababu bado itakuwa na advantage ya mechi nyingine nyumbani. Hata kama ikifungwa na FAR Rabat kule. Unaelewa? Mechi ya JS Kabylie itabidi Yanga ipambane ili jihakikishie kuwa na alama zake 10. Unaelewa vizuri? Lazima ipambane. Lakini vinginevyo, asha utakuwa msiba mzito sana.
Kwa hiyo ikifungwa mechi ya Jumamosi, na maana inaweza ikawa ndio kwa heri.
Ya no, Yanga ikifungwa na Ahly inakuwa imejiwekea katika asilimia 50/50 ima kwenda robo au kutokwenda. Kwa sababu itabidi itumie nguvu kweli kucheza na FAR Rabat. Itabidi itumie nguvu kweli kucheza na JS Kabylie. Lakini kama ikishinda mechi yake na Al Ahly, Yanga inakuwa na asilimia 70 ya kwenda hatua ya robo finali ikishinda na Al Ahly. Narudia, Yanga inacheza na Al Ahly. Al Ahly sio Simba ambayo Yanga imezoea kujigongea Simba inavyotaka. Haije click. Yanga inacheza na National Al Ahly. Al Ahly sio Simba ambayo Yanga imezoea kujigongea Simba inavyotaka. Inapaswa kuwa na umakini sana. Hapo nimemaliza. Kukosekana kwa huyo mchezaji Emma bado sio advantage kwa Yanga.
Inaonekana alikuwa anawasumbua mchezo wa kwanza.
Sambamba na hayo, She Al Ahly sio kama Simba na Yanga. Unaelewa vizuri? Yaani mchezaji ambaye hana nafasi Al Ahly akija kwetu sisi anacheza. Ima Simba au Yanga anacheza na hawawezi kumlipa.
Kwa wachezaji wao wote wa level za Afrika.
Wala famasiala nini? Al Ahly. Al Ahly. She wale sio Simba Yanga sheke. Sio Simba Yanga. Wewe mchezaji ambaye Yanga Simba pati namba akacheza namba kule Al Ahly. Akacheze.
Yaani leo Faidi Musa akaanza Al Ahly. Chasambi akaanza Al Ahly. Haiwezekani. Si ndio? Au Aura akaanza kule. Haiwezekani. Bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Hapo umenikumbusha kwenye malipo, niliona hata ile faini ambayo amepigwa na klabu yake milioni 80.
Sasa Bongo wote akampiga mtu milioni 80 hapa.
Mchezaji pesa
Ya leo mpige milioni 80, mpige milioni 80 Mudathiri haya. Watalia Wazanzibari balaa. Umpige faini leo Shomari Kapombe. Ile Kilosa yote nakuja da. Morogoro yote sikilizeni jamani. Hali yetu si ngumu, tumetoka familia ya kimaskini, tunaomba. Lakini kule faini milioni 80. Milioni 80 unalipa mishahara wachezaji wa Yanga au wa Simba wangapi?
wengi sana.
Sasa hatuna milioni 10 10. Sawa, wangapi hao?
Wachezaji 8.
Sasa kumbe wachezaji 8, faini ya mchezaji huyu bado tuko mbali sana.
Ndio ujiulize mshahara wake shilingi ngapi?
Alafu uliza mshahara wake shilingi ngapi? Na analipa hiyo. Ema, analipa hiyo, hana shida.
Hatari sana.
Hatari.
Chuma cha Mjerumani, lakini kwa unavyoona mchezo nimeona kule bwana viongozi wa matawi wameitwa na uongozi wa Young Africans. Inaonekana kuna jambo linafanyika pale na watu wanatafsiri bwana nje ya uwanja mechi inachezwa. Kwa kusikia kauli kama hizi unaona kwa quality ya Al Ahly mechi hizi zinaweza kuchezwa nje ya uwanja na watu wakapata matokeo.
Narudia tena, Al Ahly ni timu kubwa. Yanga wana haki ya kufanya chochote wanachoona kinachoweza kuwasaidia kwa mpinzani huyu, kwa sababu Al Ahly sio Simba. Kama utakuwa umenielewa pale mwanzo, Young Africans acha wakusanyane, ni haki yao, kwa sababu hii ni mechi ya kuamua hatima ya Yanga kuishia hatua ya makundi au kwenda robo finali. Mimi sishangai. Wote wakulema ingekuwa ni mechi ya Simba na Yanga wangeitana. Yaani ingekuwa ni Simba na Yanga, wote wangeitana. Ah, uhakika jamaa tunaenda kubonyeza kizenji tu uhakika. Lakini hapa ni pagumu. Che, Ahly. Simba ilifunga Ahly hatua ya makundi, ile kelele iko mpaka leo. Tunafunga vigogo wa Afrika. Unafunga kigogo wa Afrika afu una kikombe. Mpaka leo hii Simba. Kwa nadhani Simba ujeuri wao kujimwamba fea kwa sababu gani? Si baada ya kuifunga Al Ahly hatua ya makundi, goli la Luis Miquissone. Si ndio? Simba wakaifunga Ahly wakaongoza kundi. Baada hapo Simba kaisha robo finali, Al Ahly bingwa. Unaelewa vizuri? Aliyesema kutangulia sio kufika ndo niliona pale. Yaani umeongoza kundi afu umerudi nyumbani unataka michuano inaendelea.
Kwa hiyo gia ambayo wanaitumia Al Ahly kwenye makundi tofauti na knockout stage. Kwa hiyo hata Yanga wakishinda mchezo huu tofauti ya Al Ahly watavyocheza kwenye knockout stage.
Uhakika ni rahisi sana Al Ahly kuifunga hatua ya makundi, lakini sio mtoano kwa timu kutoka Tanzania. Huo ndio uhalisia. Narudia, ni rahisi sana kuifunga Al Ahly hatua ya makundi, lakini sio hatua ya mtoano. Kwa nini? Ushahidi usiokuwa na mangamngamu. Simba imeisha robo finali ngapi? Maana yake ilikuwa haina quality ya kucheza mtoano. Ila hatua ya makundi huku, itafanya inavyoweza. Itaneni watu wa wapi, Msongola wote njooni hapa tukaeni. Watu wa Kibada njooni hapa. Tumalize jambo. Hatua ya makundi. Share robo finali. Robo finali. Oh, famasiala nini wewe? Robo finali sio mchezo babu.
Cheka sana usema watu wa Kibada, Kibada kama mkoani.
Msaidie shughuli. Msaidie shughuli. Kwa ukweli ndio huo.
Chuma, KMC wamefungiwa lakini Yanga wanaenda wapi Chuma?
Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Yanga huenda kuna mawili, wakaifuata Simba Meja General Isamuhyo au wakaenda Uhuru, uwanja wa Uhuru ushakarabatiwa. Uko vizuri kweli kweli. Uko vizuri kweli kweli. Lakini 80% ni kwamba Yanga wanataka kumfuata mai wao Meja General Isamuhyo kule.
Mambo ya kufuatana fuatana.
Yanga wanataka kumfuata mtu kule.
Waliondoka Azam Complex wakaenda KMC wakawafuata.
Wakawafuata Wakafuata Meja General Isamuhyo.
Sasa hivi watakawafuate kule kule Meja Jenerali.
Labda kama pengine engineer akibadilisha mawazo na crew yake ya management, lakini kwa kile nilichokipata ni kwamba wanataka kuifuata Simba huko kwa kamalizani. Unaelewa vizuri? Au wacheze uwanja wa Uhuru ambao ushakarabatiwa nao umekaa vizuri. Taarifa nilizokuwa nazo. Yeah.
Lakini kwa unavyoona, nimeona mashabiki baadhi wa Yanga hawaelewi labda shida iko wapi kwenye uwanja wa KMC.
Sasa wataalamu wao wanaelewa kwamba kwa nini wameufungia ule uwanja. Unaelewa vizuri eh? Kwa nini wameufungia ule uwanja?
Kwa kama waelewe wanapaswa kupushi zaidi Yanga wapate uwanja wao. Yaani issue hapa ni kupush. Kwa nini hamna uwanja mpaka leo? Simba na Yanga ni mabingwa wa kukodi viwanja. Sasa inabidi wajipambanue na wao kwamba lazima kuwa na uwanja wao, kwa sababu uwanja ni source ya mapato. Ila hata wana Yanga wanajua, wana Simba wanajua. Yes.
Tumalize hapa ila mwisho. Simba unaipa asilimia Yanga dhidi ya Ahly unatoa asilimia ngapi, na Simba dhidi ya Esperance unatoa asilimia ngapi bwana Chuma cha Mjerumani?
Mechi ya Yanga na Esperance, mechi ya Yanga na Ahly, ukweli. Young Africans ninaipa 55% kushinda.
55.
Ninaipa 55%. Yes, kushinda.
Simba,
Simba,
maana nakumbuka mechi ya nyuma ulipa 1% tu.
yeah, Simba kushinda mechi hii. Mechi ya Simba na Esperance uwanja wa Taifa, Simba inaipa 5% kushinda.
5%
Yeah, Simba inaipa 5% kushinda.
Nyumbani na hamasa zimeanza kufanyika tayari.
Watu washaigonga Simba nyumbani sana hapa. Sasa amekuja Mtume Petro kapiga kichwani. Yes. Kwa maana yake inapaswa kubadilika, na uzuri ni kwamba Simba itakutana na Esperance ambayo inakwenda kuipa intensity halisi Simba Sports Club. Unaelewa? Kwa Simba itapaswa kupunguza makosa na kutumia nafasi. Ndio maana Simba inaipa 5% kushinda kwenye mechi.
Yuko nyumbani lakini
Kwa hata kama Simba ikishinda ni 5% Waswahili wenzangu.
5%.
Yes. Mimi naipa Simba 5% tu kwenye kushinda.
Kwa maana hapo Chuma bado una mashaka nayo.
Bado makubwa sana, bado. Bado. Kwa sababu kiaga golikipa Simba mechi ya Mashujaa kajaribu mara hii. Tena kwa mchezaji ambaye alikosa composure, anapiga hapo kampa kipa, kipa kafanya save. Baada ya pale kipa kaanza kusoma gazeti. Lakini kwa mechi hii wale jamaa wakisema wafunguke, maana yake Simba nao umakini utaongezeka tofauti na umakini ambao walikuwa nao kwenye mechi ya Mashujaa. Hiyo iko wazi, mbona shahitaji maneno mengi.
Chuma, neno kwa Ahmed Ally, alitoa kauli, alisema kwamba mwenye moyo aje uwanjani. Sasa hivi anafanya hamasa kuita mashabiki waende uwanjani kuisupport Simba.
Niliwahi kusema Simba tangu alipojaza uwanja kwenye mechi ya African Football League hawajajaza tena uwanja Benjamin Mkapa katika mechi zote za maamuzi kwa Simba. Hawajajaza. Mpaka dakika hii Chuma ninapata wasiwasi. Simba sijui kama watajaza uwanja. Maanake kama ungekuwa amejaza uwanja Simba ungeanza kuona dakika hii. Jamani, sold out. Mechi Jumapili ungeanza kusikia hapa. Maanake mpaka dakika hii kama matokeo yalikuwa mabovu ya washabiki Mbweni hukujaza Mkapa, she kile chungu kukijaza sio mchezo kile chungu kile. Nakwambia Simba kujaza ule uwanja.
Kuna dalili kwamba wakawa sasa hivi sio tena ile tabia yao ya mashabiki kutokea uwanjani.
Matokeo mabovu yanairudisha Simba nyuma. Matokeo mabovu wanachama washabiki wa Simba wanarudi nyuma. Simba haina wanachama kumradhi. Yaani matokeo mabovu sawa yanawafanya wana Simba washabiki na wapenzi kurudi nyuma. Huo ndio uhalisia. Wao wenyewe mpaka dakika hii wanawaza hii sifuri itatoka kweli? Unaelewa vizuri? Wapate point. Maanake Simba kupata alama 3 au alama 1 kipofu kaona mwezi. Mkapa pale Bartolomayo huyo.
Neno lolote la mwisho Chuma cha Mjerumani bwana, weekend tuwai majukumu mengine ya weekend.
Niseme tu kwamba watu waziombee dua timu zao, washabiki wa Azam, washabiki wa Singida, washabiki wa Simba, washabiki wa Young Africans. Tuna mechi ngumu mno weekend ngumu.
Timu zote.
Ngumu sana. Ngumu. Pengine Azam labda, Nairobi United yao labda. Lakini ukweli mechi ni ngumu. Simba ina mechi ngumu kuliko timu yoyote. Simba.
So Yanga ndio mechi ngumu kuliko timu yote.
Kwa sababu cha kwanza inavutwa, haina alama. Cha pili inabidi ipate alama. Unaelewa? Tofauti na timu nyingine zote. Azam ina 3, Singida na 4, Yanga na 4, Simba 0, hamna kitu. Maana yake inabidi ipambane pale ipate alama.
Simba inaweza ikabadilisha upepo, maana akishinda Simba anakuwa na alama 3. Yanga imecha kifungwa anakuwa na alama 4. Sasa inakuwa Yanga walitangulia tu kwenda mbele.
Hasa ni makundi tofauti. Yaani kikubwa ni kwamba je, umefuzu kwenda robo ndo naangalia hapo. Je, Yanga imefuzu kwenda robo ndo kalo nifuatilia pale mwanzo. Yanga ikishinda mechi robo finali uhakika.
Simba ikifungwa mechi hii na Esperance, kwa heli.
Mashabiki wanachoangalia kwamba wote tumetoka.
Nisikilize. Simba ikifungwa na Esperance de Tunis, Simba naipa 5% kushinda hii mechi. Yaani ikishinda tu 5%. Kwa sababu katoka ambao tumeshinda kwa nasemaje? Simba ikishinda naipa, yani Simba kushinda naipa 5%. Ila Simba ikifungwa, kwa heli.
Hakuna jinsi tena.
Unaenda wapi sasa? Maana kama utafungwa hapa na Simba iombee sana wale Stade Malien wafungwe kule na Angola na Petro de Luanda. Kwa sababu kama wale jamaa wakipata matokeo mabovu kule, mechi ya Simba na Stade Malien hapa ngumu. Nakwambia. Wale sio roya wale.
Itakuwa hatari. Sawa, mimi nikushukuru sana Chuma.
Ule ndio walisia. Kwa kama wakifungwa kwenye mechi ya Esperance, wana Simba nawaambia ule ukweli. Mkifungwa hii mechi na Esperance de Tunis, bakini kwenye ligi kuu.
Babajeni bye bye.
Huwezi kutoboa Angola. Ni ngumu sana. Labda itokee muujiza. Amini ninachokuambia.
Sawa, mimi nikushukuru sana Chuma cha Mjerumani.
Nendeni kwenu.
Yes, hayo ni mengi sana ambayo tumeyazungumza. Unaweza kuachia comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon ambao tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, na pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, matawi yetu matatu ambayo yako town. Lakini pia kwa Kigamboni pale tuko Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na tuko Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili, na tuko pia pale Tuangoma kwa Sako. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, na ndio maana ukitazama juu pale tumekuwekea mabango makubwa, kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon pia kuna huduma nyingi sana. Tunafanya huduma kama kwa wale ambao wanazingatia mionekano ya ngozi zao. Scrubs za aina zote ziko pale, kuna facial, kuna pedicure, kuna manicure, lakini pia wale ambao wanapenda kuzingatia engo utapaka black, wale ambao wanapenda fashion tofauti kama kupaka bleach, basi zote zinapatikana katika saluni zetu zote na katika matawi yetu yote. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex au pia Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.